Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Max Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Max Media.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media, kama kawaida, kama ilivyokuwa ada, kazi yetu kubwa ni kusogezea exclusive tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na Mama Vintishi bwana, dada wa Harmonize. Siku ya leo anamzungumziaje Harmonize? Tupo naye live hapa kupitia Max Media. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Poa mzima.
Wema kabisa.
Kaifa?
Mambo yanaendaje?
Poa.
Kaifa.
Twajibi. Maana mambo ya twajibi hiyo.
Okay.
Jamani.
Sawa, vipi lakini?
Poa tu.
Wema.
Namshukuru Mungu jamani, maana Mungu akikupa kibali unapumua, pumzi yake hajaikata huko juu kwa juu, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Maana ingekuwa binadamu saizi washaiminyia kwa mbali. Saizi inaitwa marehemu Mama Vintishi, sijui umenielewa. Lakini tunamshukuru Mungu. Mungu ndio kila kitu. Tumeonana tena leo, tunapiga stori zetu tena. Nipo na kakaangu hapa. Ana baya maskini ya Mungu.
Na leo umetinga na kapelo.
Sio shida zangu, nishavuka huko. Jua la daka, kwa nini nisivae kepu? Mseme ya kiume ya kike nyie haiwahusu. Mimi kikubwa nimevaa. Mimi siangalia, acha kusema hapa imeandikwa boy Mavintishi. Jamani, jua kali. Na hivyo ukizingatia mabomu yetu ya 2000 huku mtaani, usipovaa kapelo tena mwisho wa siku unakuwa kama papai.
Jua bila kofia utoboi.
Utoboi mwenzangu aka mimi navaa. Ndio hivyo ya shemeji yenu hii tena. Jambo nalo na natamba nalo. Kepu ndo hii na ya shemeji yenu tena.
Lakini hujapendeza.
Sijali, mtajua nyie. Mimi nataka nipendeze. Mimi nataka mtu ansifie. Hai, wananikubali watadondosha komenti nyingi tu kwamba Mavintishi umetisha sana, mnyama mwingi. Nyie msinikubali mtajijua wenyewe na roho zenu.
Kwa hiyo unajizuia jua tu, upendeze usipendeze utajua mwenyewe.
Mimi jamani, mimi kwanza sio mdau wa kofia ambacho hamjui, msije mkanitafutia mada huko mkajenga kaka huyu anachochea tu, mimi ni chambo. Maana kuna watu humo waungu watu kwa kunikosoa watu mtajua. Ndio maana nasemaje, mimi sijavaa nipendeze, mimi nimevaa nikinge jua, jua kali jamani, ubongo utamungunyuka huku kichwani. Kwa nyie mkisema ya kiume, mkisema sijapendeza, mtajijua nyinyi wenyewe.
Cha msingi unaziba.
Jua tu lisinipige usoni.
Sawa, vipi kakako Harmonize, Konde Boy, Jeshi?
Jeshi.
Unajisifiaga mwenyewe.
Mwacha jisifie kakangu, sinaona kidali yule. Kakangu kidali, ila sasa anafeli kitu kimoja. Unajua ambacho hujajua mimi mpaka sasa hivi ananivuruga hiyo ukimya mwingi. Amekuja vizuri kwenye session hiyo ya Kajala. Umeona? Watu tukafurahia. Wambea wa dunia tulishaanza kufurahia, tushaongea sana. Mwisho wa siku tunaona kimya kingi vu. Kuliko ni nini tena? Au kwenye uba ndo kashangia kidudu mtu. Mseme jamani dada huko nikachukua bani mashtaka nifanye jambo langu. Maana hii hali sio ya kawaida eti. Sio ya kawaida hata kidogo. Shida nini? What is this problem? Mpaka naongea Kiingereza cha akiba. Mtonege huruma basi. Cha akiba hicho.
Kwa hiyo Harmonize kwa vile anachelewa chelewa kwa Kajala, uelewi kabisa.
Yaani mimi sielewi, inanichanganya, lakini mimi nisemeje yote kwa yote. Wale waliachana. Katika kuachana Harmonize kawa na Posh Queen. Mwisho akaachana, akarudisha roho yake nyuma. Kwamba nini? Kwa mama mtu yule pale ndo mpango mzima. Sijui umenielewa jamani. Yaani vuta picha tu kwamba wakiwa chumbani Harmonize na Kajala wana harakati gani? Vuta picha tu. Wana harakati gani? Ina maana nini? Amemuelewa sana. Lakini yote kwa yote mpaka issue inachelewa mpaka leo. Yule kidudu mtu yule aloingilia kati mwenye mikalio kama beseni yule. Yule ndo alokuja kuharibu programu zote za mahusiano.
Nani huyo?
Huyo malaika sijui kutoka mbinguni sijui kutoka wapi, mbwa yule. Kaniuzi we dada, nakuchukia kwanza, upendezi, miguu kama mbu wa malaria.
Kudadadeki, yani ndo nishaongea yani oya.
Sasa kakuuzi nini Malaika?
Kaniuzi sana.
Kwa sababu gani?
Kutokana kaka mkubwa alishakuja vizuri. Sijui umenielewa kilichokuponza wewe kwenda tu kwenda kuchukua tunzo. Ina maana yote katika harakati ya kumtega, ina maana kwamba kaka anapenda nyashi. Ukaona na mimi nipitie humo wewe. Afu kingine sikia nikwambie kama Harmonize achana naye ile minyashi ile ya mchongo sio mitamu.
Sasa ile kuchukua tuzo sio walienda na Mwijaku.
Katumwa bwana, katumwa, angeenda tu Mwijaku basi.
Walikuwa na Mwijaku.
Angeenda tu Mwijaku basi jamani. Kwani we dada ulitumwa? Uliagizwa? Mna lengo gani na penzi la wifi yangu? Jamani mimi sijai kuona duniani kwamba watu wanawake wanajitongozesha. Mimi najua wanawake wenye makalio makubwa wanajiamini kutokana na makalio yao. Dada, mzigo umeenda kugaramia huko Uturuki kwa bei mbaya, bado unakuja huku Bongo unajibebisha kwa wanaume wenzio.
Sio Harmonize ndo alimuomba.
Amwombe nini bwana? Kamwomba kitu gani? Wewe uliombwa? Hakuombwa, shobo zake tu. Sijui umenielewa. Mimi jamani, mwaka ningepata hilo tako mama ningevimba. Sijui umenielewa, mbona watu wangeomba po. Sasa ndugu yangu, tako umeligaramia kwa bei ghali. Bado unakuja hilo tako lako unajizalilisha, unajibebisha kwa mabwana wenzio. Jamani, mpo kwanza yani jifikirie. Si bora ungebaki tu ungebaki tu flat kama mimi basi. Maisha yaende. Maana mimi naye hatuna tofauti.
Kwa hicho ndo chanzo cha Kajala kuto kurudishwa.
Anajitongozesha huyu dada bwana. Hebu acha kwanza ni mchambe. Wewe dada unajitongozesha, ungebaki tu kama mama Vintishi hapa. Sijui umenielewa? Wewe ambacho hujajua yeye ametumia udhaifu wa kakangu. Yaani ambacho hujajua mtu anakupiga kutumia udhaifu.
Kwa vile kakako anapenda nyashi.
Ehe, yani sasa yeye alichona sasa kaka hataki minyashi hiyo ya mchongo ya kupigwa masindano, hana kashesha yale. Kaka ananuka ile midude ile. Ai, yananuka.
Jamani, mbona anasema ipo vizuri?
Alafu yana mabonda yawi.
Ulikuwa kuna jua. Ulikuwa kuna jua yananuka.
Najua kutokana kuna rafiki yangu alishafanyaga hivyo vitu najua. Alafu ambacho hujajua yale ana mabonde. Midude ya kutengenezwa ni ya kutengenezwa tu.
Yana bonde mabonde.
Ana mabonde yale. Yani zile nyashi ambazo Mungu yani anakuzawadia yanakuwa yenyewe hayana shida.
Hayana shida.
Sijui umenielewa, lakini ile mizigo ya kwenda kupigwa misindano. Ndugu yangu baadaye anakuja yale anapasuka. Shauri yako.
Usimwombee hivyo mwenyewe.
Wewe Mungu anamchokoza kwa makusudi. Hivyo Mungu unamchokozaje kitu kama hicho?
Kuna kuongezea.
Amekupa makalio, shukuru umepewa ndimu zako, tamba na ndimu zako mjini. Kwani walifikiri sisi ambao hatuna nyashi tulipenda? Tumeamua tu tutulie zetu.
Si ndio maana umekuwa wasumbufu.
Kaka, unaambiwa kwenye maisha lilia bahati dada.
Ilia bahati.
Lilia nyota dada. Ukiona nyota yako nazoali, tafuta mtaalamu wako akuoshe mama. Sijui umenielewa, mjini hele hele. Unawezekana ukawa na makalio ndugu yangu, lakini mwenzio moyo wake ukawa kwa Kajala, wewe ukabakia tu kiburudisho.
Kajala pale naye huenda labda hatamani au Kajala hapendi kurudiana na Harmonize. Ndio maana sasa hivi tumekuwa hatujasikia chochote.
Jamani mimi nimekwambiaje Kajala kachukia. Messi alinipigia simu.
Akachukia. Akachukia kwa nini ameenda kumchukulia tuzo Malaika?
Amechukia. Yaani imagine kwamba ndo wewe bro. Yaani chukulia kwamba wewe vaa husika wa Kajala. Kwamba wewe yule pale ni mpenzi wako tayari. Sijui umenielewa? Yeye alikuwa na miwasho ipi yule msukuma mpaka uende ukamchukulie? Alitumwa?
Alituma ndio.
Haka kutumwa. Kwani hizo tunzo nzito?
Kwani Kajala alikwambiaje?
Tunzo nzito mimi naomba kuuliza.
Si nyepesi tu tuliona.
Sasa kama nyepesi tena beba mtu mmoja, kulikuwa na haja gani?
Sasa walienda na nini?
We dada mwenzangu, we dada una shobo bwana.
Mwijaku
Balance shobo bwana. We kama riziki yako ngumu sema. Sema na nyota yako dada eh?
Kwani unachokipendia kwa Kajala ni nini warudiana na Harmonize?
Mimi Kajala nampenda. Unajua ambacho hujajua Kajala mtulivu fulani. Hata kama anafanya mambo yake huko, sio kusema kwamba kivile, yani ni mtu ambaye anajitambua tofauti na wanawake wengine.
Okay.
Umeona? Lakini sasa huyu mwenzangu, mimi mtu akishaenda kujichonga hiyo shepu yake aka. Na mimi vitu vili tofauti kutokana atapasuka hayo. Yanapasuka hayo.
Yaani mwisho wake ni mbaya.
Au kama dawa hakuna, moja linashuka lingine linasimama. Nitacheka mimi.
Inakuwa kubwa moja.
We, mimi sitasema pole. Kipindi wa Tanzania wanakuonea huruma, mimi nitakuja kwenye media hii nikusuuze. Hayo hayana uhai ndugu yangu. Mungu alivyokuumba tu, pambana na hali yako.
Kama umepigwa pasi kama bawa matangazo, mshukuru hala ndo alivyokuumba. Kama vikalio mama tena kama vintimu, mshukuru Mungu ndo alivyokuumba. Sasa ndugu yangu mimi hapa nifike, alafu ndo mnene mchomege na miguu. Miguu tena ndugu zangu inenepe, maana mnatuchosha. Sajali gani za kuongeza makalio miguu huku ikabaki membamba kama fito za wachawi jamani.
Kwa hiyo nalo tatizo.
Choka. Yaani mnaambia kuna klipu kavaa suruali unaambiwa ile mwenyewe anacheza hivi. Sasa waongeze na miguu pale hamna hata utamu. Sijui umenielewa? Sasa mtu kama yeye alifanya sajali tukigombana mimi naye, mimi nawahi kupiga mtama tu. Yaani ngwala tu na kubetua miguu sio imeisha. Mpaka unyanyuke sio leo.
Mambo ya utotoni
Tunapiga ngwala tu chali. Kutokana ile miguu sasa ina maana inapoelekea itavunjika, haina balance. Haina balance, mzigo wa huku mkubwa sana, miguu ile balance hamna. Kwa hiyo tunaomba kina dada, ndugu zetu ambao mna mia mia mbili zenu, mkijijua mnaenda kufanya surgery, waambeni waongeze kidogo na miguu.
na miguu.
Sasa mnakuwa kama katuni. Unajua kuna katuni zamani. Katuni utakuta mtu ana hipsi huku miguu membamba. Ndio hawana tofauti na sasa hivi.
Sawa, lakini wewe unamshauri nini kaka yako kuhusiana na hili?
Kakangu mimi dada kama dada wa dunia hapa ni mmoja tu, Mama Vintishi ni mmoja tu, atoka atokee mtu na jina langu, sio singoma za mimi, mtu ninayemiliki mume mjini, mtoto wa kike, mtu mwenye rangi yangu mbili mbili, utajijua wewe. Na miliki mume sasa, yani ndo mume wangu mimi. Wewe kikubwa kwenye huba lako mtu asiingilie kati. Kama kaka kajirudi, ingia nginja nginja. Sijui umenielewa, kaba mpaka penati. Au wenye nyashi zao watatafuta huko Uturuki wa kudanga nao. Sijui umenielewa, alokuweka makalio ndo atakayecheza naye. Akacheze na dokta yake huko. Sijui umenielewa, sijui akatupa matatizo. Anapojiweka kwa mwanazi ili iweje? Anatumia udhaifu wake ili mwisho wa siku sindano zikipungua nguvu kakangu apate shida kutibia hayo makalio yake. Maana huo ni ugonjwa tayari, hayo ni maradhi. Sijui umenielewa? Yale akijisikia vile tena, aka mama Uturuki, we kaka una ratiba gani na kakangu? Unataka muziki aporomoke? Tuachie ndugu yetu jamani. Aha. Watu sasa hivi wanaona, niachie kakaangu jamani.
Wakuachie.
Usitumie udhaifu wake kwamba anapenda makalio. Chonde. Makalio akajala anamtosha yale mazuri, hana kashikashi, hana mijoto ile. Mama ile miboga na joto hili, wewe una hali gani wewe dada unuki? Na joto hili unuki wewe? Wananukaga vibaya hawa. Jamani, hata kama wanaume wanapenda nyashi jamani. Mbona na sisi
Sasa wana mafuta mazuri, wewe unamuonaje nani?
bwana mafuta mazuri kitu gani, midude midude. Sasa wewe sikia ngwambie sasa, mpaka wewe binadamu kila siku ujipulize perfume. Ustahili na maremu hamna tofauti. Na maremu hawana tofauti. Sisi wengine jamani tupo natural. Sijui umenielewa, hatutumii perfume popote tunaenda mama, tunajimwagia maji yetu mama hata bila sabuni. Najua ili pwa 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 pwa, tumevaa kijola chetu popote tunaenda. Hatuna harufu mbovu mbovu sisi. Hanyinyi ndugu yangu kila siku perfume sha sha. Si mnakabiliana na marehemu.
Wewe sema una hela. Wewe sema una hela.
Aka kwanza mimi naogopa majini mwenzio, nikijipulizia majini atanivaa. Sijui umenielewa, sio hela, kwani perfume shilingi ngapi? Sio kusema hela sina ndugu yangu, sijiamini.
20,000.
Mtu anajipulizia perfume ana matatizo yake, aidha ana kikwapa au ana mijesho kali au ndio hivyo kunuka.
Perfume 20,000.
Mtu kijana kila muda mama shwa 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 ana matatizo ya ngozi. Sijui umenielewa, huku kwetu perfume sio 20,000.
Ngapi?
Perfume mpaka shilingi 2,000 zipo. Skala tu ile pale ndogo unajipuliza unaondoka.
Hata 2,000 si za kawaida hizo.
Zipo. Za kawaida unajikongoja unapofikia.
Hazina hata nani.
Kwani nyinyi mnapuliza za 20,000 na mimi za 2,000?
Hata mwenzio anajipaka perfume ya 40,000 au laki.
Sasa ina ndo matatizo, huyu ana matatizo.
Ndio kiwango chake.
Mimi tulia, mimi hata kama hela sina, mimi niseme tu kwa sasa hivi wewe dada kaa siku mbili bila kupaka perfume.
Wewe sema huna hela.
Alafu tumuoje, anakuwa na hali gani?
Sasa hataki kwa sababu anayo.
Sasa hataki vipi? Na maana wewe tayari ishakuwa tatizo. Marehemu apigwe perfume, wewe upigwe perfume. Unaona shida gani? Perfume za nini? Zinakusaidia nini? Kila muda papa. Kila muda una shida.
Tanashati.
Ka una shida mtanashati gani babu? Kafanya sajali ya miguu ili uende sawa na kalio lako. Usimchoshe kakaangu.
Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na Mama Vintishi bwana, maneno mengi ameyazungumza kuhusiana na Malaika, lakini pia Harmonize.